Sana. Mbona unapenda kufanya vitu bila kufikiria lakini? Wewe umesahau kawaida yetu kwa tukiamka asubuhi hatuli mpaka lunch. Hasa kwa pesa zipi hizi ambazo umeenda kununulia hivyo vitu kama sio za kukopa? Na ilhali unajua kabisa hakuna pesa ya kulipa.
Kaka, mimi sijakopa kama unavyodhania. Nakuomba kaa tunywe chai kisha nitakwambia nilipoipata hiyo pesa.
Niambie, lakini sitaki uniambie vitu vya kipuuzi.
Samahani kaka, kuna swali nikuulize kama hutojali.
Naam dada, uliza.
Mbona jana ukaondoka kabla kuongea chochote na Duli? Na cha kushangaza hata shambani haukuenda, ukarudi nyumbani.
Sandra, sitaki kusikia hilo jina Duli ukilitaja mbele yangu. Na kwamba uniambie umepata pesa za kununua hivi vitu. Sandra, haunielewi ama kunisikia ndo hausikii?
Kaka, siogopi kukwambia hata ukanipiga. Punde uliponiacha na Duli jana, ndo alinipa pesa ya kutumia. Pesa hiyo ndo nilitumia kununulia hivyo vitu.
Yes, hello dad. Ah, nashukuru Mungu anaendelea vizuri, sijui nini huko. Mama na sister wapo? Hawana neno lakini. Ah, nafurahi kusikia hivyo. Naam dad. Ah, mimi naendelea vizuri shuleni. Isipokuwa ni kuna pesa inahitajika. Nadhani nilikwambia hilo dad. Okay, nitashukuru. Bye bye. Wajanja, mimi natoka. So kwani nakuomba cheki hii room yangu hapa sababu baba mdogo mwenye yuko hapa ni simamini kabisa, ni mwizi mwizi. Nichekie mwana, poa. Narudi baadaye.
Sasa mwanzake nini mambo
Mbona bila hajafika time hii? Kulikoni? Sababu sio kawaida yake kabisa.
Hata mwenyewe nashangaa. Kama kule kumcheka mwenyewe jana ndio amechukuliwa na
Sidhani kama tulimudi. Huenda yuko njiani anakuja.
Yuko njiani lazima. Poa pastor.
Wala.
Kuja kuuliza kitu.
Yes.
Yaani huyo Duli yaani vile alivyosema juzi kutoka kuwa alafu na bado ako shule. Utaingia akilini kweli?
Hawezi kuwa nayo yule, mchepuko tu yule.
Alafu mbona nini? Yaani napenda kumdharau sana.
Hamna kitu, sinamfahamu mimi. Ambao na mademu Duli wapi na wapi, ule na wapi wewe? Duli akapata msichana.
Ah, unajua sisemi kwa sababu ukaelea kwake.
Sikushtue na.
Ah, basi sawa.
Ona.
Oe.
Oya, nikisema mia nanyi mnasema nani?
Hapa.
Nikisema mia nanyi mnasema nani?
Hapa.
Ah, wa mdogo J mimi nakukubali.
Au sio?
Ila mwanangu pasta wewe, unaonekana shuleni ulikuwa ushiki. Alikuwa peleka wenzako. Sasa wewe yani kwa mtazamo wako ukiniangalia mimi anafana haraka. Mimi nakusanyia wapi na wapi mwana?
Ah, mwana unazingua. Lakini wewe msiwasa jamaa, yani ilikuwa ni kichangamsha bongo sababu nimefika maskani yani namuona nimeboeka.
Mwanzo mwenyewe. Kwa mkono basi na mimi.
Au si? No, otherwise vipi jamaa? Maskani kwa semaje?
Kwa poa kabisa mwana.
Poa, shwari. Afadhali umekuja du. Kosi hapa kijiweni bila wewe. Hajakamilika kabisa.
Ah, kweli mwana.
Basi.
Okay, sawa. Usihofu jamaa. Ndio mimi nimefika. So mwenye swali yani anaweza kauliza.
Alafu nini? Nachokisema pasta ni kweli, sababu mimi mwenyewe binafsi tayari nilikuwa niko na jambo nataka kuuliza tu.
Uliza.
Hivi nikuulize kitu. Yaani vile ulivyosema juzi ulikuwa serious kweli ama na pia umefikia wapi? Hmm?
Ni leo yani nilikuwa nategemea kuonana na shemeji yenu. Nimwambie kuhusu mimi yani kumuona yeye. Alafu kisha nimsikie yani kama ataniambiaje. Japokuwa na uhakika hawezi kuniangusha.
Ah. Silikwambia Duli mimi. Hamna kitu. Asona. Akatangaza ndoa hata wa kumwa mwenyewe hajampata. Si ni ushamba huo.
Shamba nini mwana, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu.
Alafu wewe wajifanya mjojo wa mambo wakati wewe yani wewe ndio huna lolote kabisa. Ushakuzoea. Komaa bwana. Alafu ona, hapo jiongeze mwanangu. Sishi hivi tu. Wewe mwanangu je?
Oh.
Nishaanza na shemeji yako, nitawacheki baadaye jamaa.
Poa mwanangu.
Nenda huko. Angalia. Hamna kitu mule. Sikwambia mimi.
Wewe kuna mambo. Ila chana naye.
Kaka, kwa nini unamkasirikia Duli kiasi hicho? Kakosea nini? Ama kosa ni mimi kumpenda yeye? Basi usikasirike, mimi nitaondoka taratibu, maana nimegundua ninachokipenda mimi kinakunyima wewe furaha. Nitaondoka.
Vipi bro? Unaona mama yakaa kwa rafiki yangu hapo alafu nyuma mwingine na sio kawaida yako hapo. Hapo na nini?
Bro, mimi niko sawa. Kwa niko mtu namsubiria. Wala sio na shaka.
Fresh basi. Acha mimi tulia.
Toto.
Sio muda sana. Ila afadhali umefika. Maana
Nimesubiri kwa muda ama vipi?
sio muda sana. Ila afadhali umefika. Kwa maana nilikuwa sielewi kama utakuja au la. Vipi sana tuko poa lakini.
Uko poa?
Nakumbuka tena jana nini? Nilikuahidi kwa nitakwambia kitu. Vipi umejipangaje kwa hili?
Siwezi kuvunja ahadi, maana nilikuwa nasubiri sana huu muda ufike. Tangu jana uliponiahidi utaniambia kitu, sijalala kabisa. Niambie kama kuna jambo nataka nikwambie.